Katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe, wachezaji wa kikosi cha timu ya Njombe Mji FC wameonekana kuwa na ari ya kutafuta ushindi katika mchezo wao unaotarajia kufanyika kwenye uwanja wa Majimaji Juni 20 mkoani Ruvuma.
Nashukuru kwanza kwa walivyoruhusu michezo, maana muda mwingi tuko tunakaa nyumbani nafanya mazoezi binafsi. Sasa hizi wameruhusu tunafanya kama timu, na mwalimu kashatuandaa kwa sababu ya michezo yetu iliyobaki minne, ambao Jumamosi tunaenda kucheza Songea na Majimaji. Timu iko sawa, wananchi wote wa Njombe waendelee kuisupport timu yao, tutafanya vizuri na turudi matokeo mazuri.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa timu ya Njombe Mji FC Kenneth Mkapa akazungumzia maandalizi ya kuelekea mchezo huo.
Kuelekea katika mchezo wetu ambao utakuwa ni wiki hii tarehe ya 20. Kwa hiyo mapungufu ni mengi, na mapungufu yenyewe sio ya mbinu, ni mapungufu ya hali ya mwili ya mchezaji mwenyewe. Na bahati nzuri wachezaji wetu sio kwamba wameongezeka uzito, wao wamepungua. Kwa hiyo tuna hiyo kazi, lakini nadhani baada ya mechi moja tunaweza tukakaa sawa.
Wakati huo huo, idara ya afya ya michezo mkoani Njombe imetumia wasaa wa mazoezi ya timu ya Njombe Mji FC kwenye uwanja wa Sabasaba mjini hapa kutoa mwongozo wa kuzingatia wakati wa kuendesha shughuli za michezo katika kipindi chote cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 nchini kwa lengo la kudhibiti maambukizi.
Tukaona kwamba watu lazima wapate elimu ya kujikinga na ugonjwa, kwa sababu kimsingi wakipata elimu kwanza itawakinga wao wenyewe katika michezo yao. La pili, watawakinga wale ambao watakuja kuwaangalia, kwa sababu wanakuwa tayari wameshapata elimu, wanawaelimisha na wale.
Kila mchezo ambao utakuwa unafanyika bila kujali wa kirafiki au wa ligi, kwanza kuhakikisha kwamba tunapata vifaa kwa ajili ya watu kunawa maji tiririka pale kwenye mageti yote, lakini namna ya ukaaji kwenye miongoni mwa watazamaji ni lazima ile distance iwe maintained, na tumeelekezwa wazi kwamba mtu yoyote ambaye hatafuata hizo taratibu tunawajibika kumuondoa katika huo mchezo husika.
Kwa leo tumeanza hapa, lakini ni kitu ambacho kitakwenda mpaka kumfikia yule mwanamichezo mwingine ambaye yupo katika maeneo yetu ya mkoa wa Njombe.